Hello, hamjambo. Kuna swali nyeti ambao watu wamekuwa wakijiuliza hapa kwa mtandao. Senior Dave yuko wapi? Senior Dave yuko wapi? Yaani, it seems that hakuna mtu mwenye ako na ufahamu sasa hivi Senior Dave yuko wapi. Nami nikajiuliza, manake si kawaida ya Senior Dave yale ambayo tunaona sasa hivi sio kawaida ya Senior Dave. Unless and otherwise things are not moving well. Kuna kitu ambacho hakifanyiki vizuri. Nami nilipoona watu wengi wakiulizia Senior Dave yuko wapi, Senior Dave yuko wapi, nikajaribu kuangalia angalia, nijaribu kuona kama anaweza kutrace mahali Senior Dave anaweza akapatikana right now, ama let's say today, because hatujamuona. So katika pita pita zangu, kwanza mahali nilifika, kitu yenye nilipata ya kwanza, nikawa nimeangalia kwa Anita, nikaona Anita ameposti picha amesema Senior Dave in danger. Akawa ameweka ile picha yenye DCI Njagi walikuwa wanaomba pamoja na Senior Dave. Nikafikiria Senior Dave in danger, what's not happening? Kuna nini ambacho kinaendelea? We need to know something chenye kinaendelea about Senior Dave. So I was even asking myself a lot of questions. Nilikuwa najiuliza mengi, lakini pia nikapata si eti niko peke yangu. Kuna watu wengine hapa na pale, mafans wengi sana walikuwa na concern ya kujua Senior Dave yuko wapi. So nataka tuweze kuangalia kidogo ile yenye nimepata, tuweze kushare na wewe ili tuweze kuona kama inaweza ikatusaidia hapa kidogo. Kabla sijaanza, kama unaangalia hii video na hujasubscribe, naomba uweze kufanya hivyo. Na kwa yule mwenye amesubscribe, ubarikiwe, ubarikiwe tena zaidi na zaidi. Sasa basi, nakumbuka kwanza, kabla sijasema ya leo Senior Dave yuko wapi kwa siku ya leo, mimi sina shida na mafani sikuulizia Senior Dave yuko wapi. Mimi sina shida na ile kuogopa Senior Dave mbona hatujamuona. Maanake unajua kuna ile kitu inaweza ikafanyika siku baada ya nyingine, inakuwa kama ni kawaida kwa mtu. I know that is why ndio kikubwa kinatufanya tuulizie Senior Dave yuko wapi. Maana tumezoea hata ile masaa yake ya kuweka video. We know. So tuna check in bado. We check in bado video. Tunajiuliza hapana, kitu kinaendelea. Na pia I remember ile siku yenye Senior Dave alikuwa kidnapped. Senior Dave akiwa kidnapped, nayo pia hatukuwa na amani kiukweli. You know, somebody mwenye mmesoyana na yeye, mmekuwa kama ndugu, itakuwa ni vigumu sana kuamka asubuhi hauna habari yoyote ya ndugu yako yuko vipi, anaendeleaje. Nikuambie hiyo siku itakaa siku ya huzuni, utakuwa na raha, maana utakuwa unajiuliza maswali mingi, mbona I need to hear something from my brother, na hiyo kitu sijaweza kumsikia kuongea wala kitu chochote kile. That is why tumefikia hapo pa kuuliza Senior Dave yuko wapi. But kile ambacho nataka kukuambia wewe ambaye unaniangalia, kwa sababu ya nature ya ile kazi ya Senior Dave, sometimes ya kutravel hapa na pale, mara kwa msitu, kwa sababu ya kazi ya kusaidia.
Kitu ambacho nataka tuweze kufanya kwanza kabisa, kabla hatujaweza kujua chochote, tuweke Senior Dave kwa maombi. Let's pray for Senior Dave. Maana what I trust most is prayers. Popote pale ambapo mimi ninasikia kuna changamoto katika maisha yangu, I only pray. And I tell you, there is power in prayers. Na pia nashukuru Mungu kwa sababu huyu huyu Senior Dave, yeye ni mwingine pia ambaye ana believe in prayer, strongly believe in prayers. That is why whenever we see something is hard on Senior Dave, unampata ameenda to kneels na anaomba. The same way they were praying with DCI Njagi. Let's pray for Senior Dave. And I know exactly Anita alipoweka hiyo picha ya Senior Dave akiwa anaomba, alafu akasema let's Senior Dave in danger. Hakupatiana any kind of message ya kutuambia maybe Senior Dave yuko wapi ama ni nini kinachoendelea nao, ila tu alisema Senior Dave in prayer in danger, na akaweka picha ya Senior Dave na Njagi ile yenye wakiwa wanaomba. So I think the message which she was portraying, ile ujumbe ambaye alikuwa anatupatia ni kuwa let's first pray for Senior Dave. Tushirikiane sisi sote as a family and we pray for Senior Dave because we know mahali atakuwa yuko, either yuko kazini anaendelea kutengeneza video ili tuweze kuona sikipremail, well and good. Lakini kivyangu tangu asubuhi I was thinking Senior Dave sasa hivi yuko na Anita. I was thinking like that. Maana niliangalia kwanza kabisa kabla hata sijaweza kufanya any communication. Nilisema hawa walipatana vizuri, wakawa wamechukua ile gari, manake Anita alikuwa amelipa, ikawa imelipika imeisha, wakachukua angalau wakaenda kutembea kidogo, honeymoon kidogo. That was my thinking from morning nilipoona Senior Dave hajaweka video yoyote. But nilipokuja kupata hiyo ujumbe ya Anita akisema Senior Dave in danger, so I was like asking myself so much questions. What's happening? Ama ni nini kinaweza kuwa kinaendelea? Maybe walikuwa pamoja na Anita somewhere wakafahamiwa. I don't know. Hicho ndicho kilinifanya nami nikawa nawaza mambo mengi sana. But kile kitu ambacho tunaweza tukafanya, my fans, let's pray for Senior Dave. Maana kiukweli kama Anita mwenyewe akaandika akasema Senior Dave in danger, na I was thinking watakuwa wako na yeye, ina maana hawakuwa pamoja, ama kama walikuwa pamoja they got separated abruptly. Na kama by the way hawakuwa pamoja, maana wangekuwa pamoja, I don't think kama Anita angenyamasia tu hivyo atuambie Senior Dave in danger, angetuambia this, this, this and this is happening, let's pray for Senior Dave. So kama atatuambia ni nini kilichokuwa kinaendelea, anything, labda hata yeye hana fununu ama ako na fununu ya kile chenye kinaendelea. By the way, I'm going to call Anita immediately, kwa sababu Senior Dave nimempigia simu yake ijaenda through. I don't know. But sasa kitu nitajaribu kufanya leo mi call Anita niweze kufahamu kutoka kwake kama anaweza kuwa ako na fununu ya kile ambacho kinaendelea. Na tukipata any kind of information kutoka kwake, I will be happy na nitakuja hapa niweze kuwapatia ujumbe wowote ule ambao nitaweza kupata kuhusiana na Senior Dave. But by the moment now, ile kitu ambacho naweza nikakuambia, let's trust in the Lord na tumuweke Senior Dave kwa maombi. Maana I think ingekuwa hata kama ni kazi ameenda, angetu update.
Atuambie naenda mahali fulani fulani, kuna kazi hivi na hivi, aponyoke kazini. But hivi hivi, let's pray for Senior Dave. Hiyo ndio ujumbe ambayo naweza nikawaachia hapa kwa saa hii. Tuombe, tuombe, yani damu ya Yesu Kristo iweze kuzingira the Senior Dave fraternity, kila mmoja akiwemo wewe na mimi, maana sisi sote ni mafansi wa Senior Dave, na Senior Dave mwenyewe na ofisi yake na wale ambao wanafanya kazi na yeye. Mungu aweze kuwalinda, kuwa protect mahali wako, na pia Mungu aweze kukulinda wewe, maana pia, bila wewe pia sioni kama kutakuwa ni sawa. Yule ambaye haja subscribe, naomba uweze kusubscribe. While we are waiting on the next video, I will update you more, maana I'm going to call Anita just after this, tuweze kuongea na yeye ili niweze kuwaletea ni nini ambacho nimekipata. Hata nikipata namba ya Dante nijaribu pia kumtafuta. I think all is well na kila kitu itakuwa sawa. Tuombeane jameni. Mungu awabariki, tuendelee kusonga mbele.